Kila mmoja aliyoko hapa aamini kuwa yeye anayo nafasi, lakini anayo majukumu ya kuendelea kuitetea UWT, lakini kukisemea chama na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wapo wengi walitamani wawe hapa, lakini hawajafanikiwa kuwa hapa. Si kusema hawapendi, ila nafasi ni chache. Kwa hiyo tuendelee kuwashukuru, lakini tumuendelee kuwapa moyo waliobakia nyumbani, kuwa siku moja na wao watakuwa miongoni mwao. Lakini mimi niseme Oliva huyu ni mwanenu. Katika watu walioingia Reba ni Ngara. Wilaya nyingine wanalea, lakini nyinyi mmebeba mtoto miezi 9. Fahari ya Tanzania ya Twiga, fahari ya Twiga mkoa inatokana na Ngara. Ngara oye! Ngara oye! Wajumbe oye! Kwa hiyo tunayo kazi kubwa ya kuhakikisha wale wanayomlea Oliva maadili yawe mema kutokana na nyinyi. Kwa hiyo tunawategemea sana. Tunawategemea kwa kila aina. Tunawategemea kwa sala zenu, kwa dua zenu, lakini kwa jitihada katika sehemu mbalimbali ya mkoa huu kuhakikisha Oliva anaendelea kushika namba 1 na Ngara inakuwa namba 1. Ngara hajawahi kufeli. Hata katibu mwenyewe amesema, hata katika usajili, katika jambo lolote linalohusu mkoa wa Kagera inakuwa namba 1. Kwa hiyo tujipigie makofi. Niwaombe na niendelee kuwaomba, nyinyi ni wazazi. Oliva kama Oliva anaweza akawa na mapungufu ambayo yanaweza kuwa na binadamu yoyote. Ili uitwe binadamu lazima uwe na mapungufu. Aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu tu peke yake. Sisi sote tunahitaji kujisahisha. Oliva siku zote anaimba upendo. Naomba tuishi Wanangara. Na siku zote wanasema Wanangara wana upendo wa dhati. Akikupenda amekupenda, asipokupenda anakuambia hapa umenichukiza. Uongozi ni kazi, inahitaji maombi yenu, inahitaji sala zenu, lakini kile kidogo kinachostahili anakileta. Ni mtu anayekumbuka sana nyumbani, kama alivyoeleza bungeni wanaendelea, lakini yeye akasema niende kusalimia nyumbani, na kila siku alikuwa anasema na nitakuja, nitakuja mpaka mnichoke. Kwa hiyo ni tabia yake, hakuja kwa sababu ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, unajua. Mheshimiwa Katibu, karibu. Karibu Ngara. Niwaombe muunge mkono katibu. Aliyokuwepo ameondoka kwa majukumu ya chama kama yalivyo, amekuja tena mwingine jembe, anaweza akawa mgeni katika sehemu ya Ngara, lakini katika majukumu ya chama na jumuiya ni mzoefu na anaweza. Mnamuona ni mama wa bashasha, mnamuona anapiga mambo, mnamuona. Tumuunge mkono. Kwa hiyo yale mapungufu ambayo mnayaona, naomba myanipe mimi. Yale mnayoona ni bora zaidi kwa Wanangara, myampe Oliva, kwa sababu mimi ndio mshauri wake wa karibu, na siku zote huwa natoa namba ya simu kuwa huyu anakuwa na majukumu mengi. Kwa hiyo mtu akimtafuta akakosa, arudi kwangu, mimi naweza kumpata kwa wakati.